Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza trending story tu, ndio kitu kikubwa ambacho tunazungumza. Mimi naitwa Buali, si tukiwa wawili hapa, tuachie comment yako ya msingi sana hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. JNR Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mkubwa sana. Chuma cha Mjerumani, mambo vipi kaka?
Nashukuru Mungu niko vizuri.
Fresh kabisa.
Niko vizuri.
Africans inawapa mashabiki baadhi wasiwasi chuma cha Mjerumani kwenye quality yao kwenye mchezo kama ambao wamecheza wa CRDB na TMA, ikionekana timu ambayo wamecheza nayo ni ya daraja la chini kwao, lakini walikuwa na hasa kupata matokeo.
Kama nilivyosema pale awali, mechi ya CRDB Federation ni mechi ya mtoano. Ukiangalia hata wapinzani ambao wamecheza nao Yanga, muda mwingi walikuwa wapo kwao tu, hata on target hawana, hata kona. Unakuja kuona kwamba ni timu ambayo ilikuja na mpango mkakati wa kubahatisha, tukipambana sana kwenye mpira ya penalty, si ndio? Lakini ubora wa kupishana na Yanga walikuwa hawana. Hivi unataka kuniambia TMA inasema sasa napishana na Yanga, zingekuwa ngapi pale? Waulize JKT. So walipishana na Yanga bila adabu. Waulize KMC. Yanga ukipishana nao wanakushona goli za kutosha bila discipline. Huo ndio uhalisia. Kwani Simba baada ya kupishana na Yanga kufungwa goli 5 zile imerudia tena? Anakuuliza wewe, imerudia tena? Zikapungua idadi moja moja, ikajichanganya, ikaja katandikwa mbili. Ikaja na adabu moja moja zikaendelea. Kwa Yanga inaangalia umekujaje. Sasa mechi ya knockout stage kama ile, timu zinakuja na discipline ya hali ya juu, kwamba mimi sikushambuli, ikitokea tuende kwenye penati. Angalia timu zote ambazo zimefumuka kwenye mechi hizi zimefungwa goli nyingi. Kuna timu zimekufa goli 5 kama Mbeya City, wamecheza bila adabu mbele ya Singida Black Stars, wakashonwa kono la nyani. Kwa hiyo TMA walikuja na mpango kazi wa kujilinda kwenye eneo lao tu, na nawapongeza kwenye hicho, kwa sababu Yanga kama una adabu, waulize Simba, waulize, watakupa taarifa zote.
Chuma, lakini tukiangalia kwa upande wa Yanga walifika sana kwenye lango la TMA. Kwenye nafasi za kumalizia Yanga ilikuwa ikifanya vibaya. Tunaona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamepewa nafasi na kocha. Kocha alifanya rotation kwenye kikosi chake, lakini kuna baadhi ya wachezaji kinachoonekana ni kama wamepewa nafasi wanashindwa kuonyesha.
Yeah, hiyo ni changamoto ambayo iko, kwa maana ya kwamba kushindwa kutumia nafasi ni moja kati ya kosa kubwa sana kwa mchezaji, sana, hasa kwenye mechi kama zile. Ukweli Yanga kwenye mechi ya TMA, mbali na kutimiza lengo kama bingwa mtetezi, lakini bado kwenye nafasi za kutengeneza na kuzitumia haikufanya vizuri. Maana yake nini? Wana kazi ya kufanya. Hao wanatumia nafasi kweli. Ni timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli Tanzania kuliko timu yoyote mpaka sasa, lakini bado ina kazi ya kufanya kuboresha mapungufu ambayo yalionekana, kwa maana ya kwamba kutumia nafasi ni jambo la msingi sana, hasa kwenye mechi hizi za mtoano. Maanake pale ingetokea mmoja mmoja na matuto ametolewa, si aibu ya nchi, bingwa mtetezi katolewa. Lakini Yanga bado bingwa mtetezi yuko kwenye mashindano, usiyempenda kaja. Yanga haitocheza tena ile mechi vile, haitocheza tena. Nakwambia robo finali haitocheza vile. Mpinzani yoyote atakayekutana na Yanga robo finali ajipange sawa sawa.
Haitocheza vile kwa na kwamba kocha atakuja na plani na wachezaji ambao pengine tunasema watu kazi tofauti na kikosi ambacho ameanza nacho dhidi ya TMA.
Hapana, uwajibikaji tu wa wachezaji kiwanjani. Kwani Yanga mechi na TMA ilizidiwa? Haikuzidiwa. Maana yake nini? Yanga naamini kwenye mechi inayokuja ya robo finali, timu itakayokwenda kukutana nayo ijipange kisawasawa, kucheza kwa nidhamu, kutumia nafasi na kutofanya makosa. Lakini ukija umefunguka hivi, watakupiga nyingi. Amini nachokwambia, watakupasua nyingi, kwa sababu Yanga ndo mashindano yake haya. CRDB, Yanga ndo mashindano yake. CRDB Federation ndio timu ambayo imechukua mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote, maskini ya Mungu. Kwa hiyo hawawezi kuja kuingia kichwa kichwa tu hivi, Watakuja na intensity tofauti, kama vile ambavyo Simba imekuja na intensity dhidi ya Dodoma, ndio Yanga atakavyokuja robo finali.
Chuma cha Mjerumani tukiangalia Young Africans, dirisha kubwa inahitaji maboresho zaidi kwa aina ya wachezaji ambao wanao, tukitoa wale ambao wanaanza siku zote, maana tumeona kwenye kikosi ambacho alikuja nacho Pedro kwenye mechi ya TMA.
Nadhani kama management inafuatilia na kuona hilo, kuna haja ukweli wa kuongeza watu ambao watakuja kuongeza nguvu unapozungumza dirisha kubwa lijalo, wenye ubora wa kuja kuclick moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu maisha au level, unajua Yanga imejitengenezea level moja kubwa sana Tanzania, level ambayo wachambuzi wamehangaika sana kusema Yanga imeshuka, lakini wasema imeshuka kama timu gani, timu gani imeizidi, wanakosa majibu. Kwa maana yake nini? Inapaswa kuja msimu ujao kuja na kuleta wachezaji wa level ya Yanga watakaoifanya Yanga ibaki kwenye klasi ile ile ambayo inawachanganya wachambuzi kila uchwao. Hawaelewi Yanga imeshuka, imeshuka, imeshuka na timu gani? Wanakuambia Yanga hii haichezi kama ya Gamondi, Yanga hii haichezi kama ya Mirudi, Yanga hii haichezi kama ya Nabi. Unaelewa vizuri? Wewe umewahi kusikia wasema Yanga hii haichezi chini ya kocha Pantev ya Simba? Hata nakuuliza
Yanga sasa inafananishwa kiwango yenyewe kwa yenyewe.
yenyewe kwa yenyewe, maanake imetengeneza daraja ambalo huwezi kulifikia.
Ile daraja lake ambalo waliweka top ndio kama imeshuka pale.
Ndio maana nakwambia uongozi unaona, lakini kwangu mimi naona kabisa una kila sababu ya kuleta watu ambao watakaokuja kufanya maboresho ndani ya kikosi. So nataka Yanga kama ile Yanga iliyopita, hiyo iliyopita, wanataka kuingia sokoni kuleta wachezaji. Yeah.
Mzuri tumeona tu mechi iliyopita ambayo tulikuwa tunatazama kupitia TV. Yaani ukiangalia sura za viongozi, makamu pale, rais, kwa hajaridhishwa kabisa na ule mchezo.
Wajua duniani kote kila mashindano yana kipaumbele chake. Na ndio maana kuna mashindano utasikia Carabao Cup Liverpool wamepata kikosi cha pili cha tatu. Na mara wametolewa. Man City kaita si nani huko wametolewa, ni kawaida. Na ukitaka ujue Simba nao wanatamani sana kupata kikombe walau msimu huu. Umeona mziki alioweka ule? Kwa nini? Lengo lilikuwa ni kufuzu kutoka pale kwenda hatua inayofuata. Tia Chasambi uone mle ndani na wenzake. Utaona.
Sasa unaonyesha ukubwa wako.
Sasa ndio nasema wajua mashindano yalivyo haya, ukiona sehemu fulani huwezi kufika unaweka nguvu sehemu fulani. Ndio nasema iko hadi duniani kote kwa wenzetu huko. Si ndio? Ya shangaa Liverpool imefungwa na Nottingham Forest kizembe kabisa kwenye Carabao Cup. Iangalie lineup. Uwajui hata kuwajua. Target yao kwenye EPL ndio iko hadi huko kwetu. Kwa Yanga kufanya rotation ile ilikuwa ni kuwafanya wachezaji wengine kuwa na kupata muda wa kupumzika. Kwa sababu moja kati ya kitu muhimu kwa Yanga cha kwanza ni kuchukua ligi kuu. Elewa neno ligi kuu. Ligi kuu ndio kipaumbele cha kwanza Yanga. Cha pili ni kuchukua CRDB FA. Sawa? Kwa Simba baada ya kuona kuna lile gepu la alama 5, huku hawapaswi kuzembea. Fulu mziki. Wameanza wazao wangapi? Ameanza Yusuf Kagoma, ameanza Nickson Kibabage. Si ndio? Nani mwingine? Shomari Kapombe, watatu. Lakini wengine wote kutoka mataifa ya watu. Si ndio? Unataka kuniambia Simba ingekuwa inaongoza ligi na gap la alama 5, ina uhakika kule kwenye msimamo ligi kuu, waongeza na mziki ule dhidi ya Dodoma?
Kwamba Simba alianza na mziki ule, unajua ligi kuu tena washakosa.
Yes, ndio maana afisa habari akaita option kwamba jamani, msimu huu lazima tugawane. Mbona sasa msimu huu lazima tuchukue makombe yote? Kasema Arusha, umemsikia kasema? Sasa anajua ushindani uliopo katika ligi na nature ya ligi yetu tuliyokuwa nayo. Hivyo Yanga sasa hivi itasumbuliwa na timu gani? Yaani mechi ngumu kwa Yanga ni dhidi ya Simba.
Kwa tafsiri hiyo kwamba Simba wao wameona wawekeze nguvu kwenye FA, Young Africans yao ligi kuu.
Yes. Ni mbaya sana klabu kukosa kila kitu wa msimu. Huo ni mkosi huo.
Yaani hiyo misimu yote mnakosa makombe, msimu yote maana hamna unachokifanya ofisini. Kwa Simba kuweka intensity huku, wana haki ya kufanya hicho kitu. Wanaangalia kabisa mshindani wao namba 1 gap la alama 5. Hivi kweli KMC mfunge Yanga kweli? Kiwepesi wepesi tu hivi. Labda Yanga kina Dante miaka ya nyuma huko. Lakini sasa safari hii huwezi kufungika kijinga.
Chuma, kwa unavyoona Yanga watakuwa tayari kuachia FA msimu huu?
Ni ngumu. Yaani ikitokea ni kwa mbinde Yanga kuiachia CRDB Federation ipotee ni kwa mbinde mno. Yaani umefanya kazi na hakuna kitu kibaya majeraha ya wachezaji wa Yanga kuanza kurudi. Hiyo inanipa wasiwasi mkubwa sana hiyo.
Sasa tena Pacome
Hasa kapata injury, si uko vizuri? Si uko vizuri? Pacome hajacheza, wewe umemfunga Yanga. Hujamfunga. Unaelewa vizuri? Hakuna kitu kibaya, taarifa mbaya kwa opponent wa sasa. Wachezaji wa Yanga waliopata majeraha kuanza kurecover. Ni taarifa mbaya sana hiyo. Kwa sababu nchi bado ukiangalia hatuna mshambuliaji halisi namba 10, mshambuliaji halisi namba 9 kama Depu. Sifa za mshambuliaji halisi mwenye uwezo wa kulichungulia boksi muda wote kama Depu hakuna wa kumzidi.
hakuna kumzidi.
Depu anatoa funzo, unajua. Dirisha dogo goli 6. Sasa angecheza mechi nyingine hizi, hatavuta tu picha mechi ya Yanga na Pamba, Depu yuko ndani ngapi? Hivi kweli akukose? Sio kweli. Mechi ya Yanga na ambayo mechi tano juzi Prisons hapa. Akukose? Sio kweli. Lazima akushone. Kwa sababu uwepo wa mshambuliaji halisi hatari namba 9 kwenye game anatengeneza umakini wa wapinzani. Cha kwanza kuto kuifanya timu yao kutopandisha mashambulizi, kuanza kumlinda tu mtu, unamlinda huko, kuna Pacome, kuna nani wanakupasua. Yeah.
Kwa Chuma ananiambia kwamba baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji ambaye amempata mwingine hatari zaidi Young Africans katika wote ambao wamepita kipindi cha kati, Depu ni zaidi
Depu ukimtoa Mayele, ya Depu ana kitu.
kuliko wote waliopita pakati.
Waliopita hapa katikati? Hapana. Depu ana kitu.
Na Joseph Guede.
Depu ana kitu. Nakwambia Depu anajua goli sana yule jamaa. Sana. Yaani ukimtoa Mayele Depu. Depu hachezi kama striker namba 9 ambaye kuna muda anacheza kama kiungo mshambuliaji. Yeye anakuvizia pale. Anakuvizia pale. Ukijichanganya tu na uwezo, anaweza kuscreen. Unaelewa vizuri? Ana uwezo wa kuuficha mpira. Analijua goli. Sawa? Dube ni mshambuliaji mzuri ambaye ni versatile. Kuna muda unaweza ukamtolea pembeni. Kuna muda hata akatokea katikati. Lakini pia hasimamagi katikati mazima. Kwa unaweza ukacheza na washambuliaji wawili wa aina ile. Una Depu ambaye anasimama mazima na una Dube ambaye ukimpa maelekezo tokea pembeni ana uwezo huo. Yeah.
Bana, nimezungumza vitu vingi sana na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tuachie comment yako hapo chini, itakuwa ni vizuri sana, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, na tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku katika matawi yetu yote. Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zanati ya Mtoni, Temeke Sudani pia tuko wazi muda huu mpaka 4 kamili za usiku. Kwa Kigamboni tupo Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, na Kigamboni pale Mikwambe Maliasili, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Huduma nyingi sana zinatolewa, maana unisex kuna huduma za kiume na huduma za kike, kuna saluni za kiume na saluni za kike, lakini katika barbershop zetu tunatoa huduma kwa jinsia zote, yani kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wanaume na kwa wanawake, kwa watoto pia, na tunafanya huduma nyingine kama za ngozi, scrub, facial au facial kwa jina jingine wanaita steamer. Pia wanafanya pedicure, manicure, zote zinapatikana kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo tunasema affordable kwa kila mteja. Lakini pia tunafanya huduma nyingine katika saluni zetu za kike. Wale wadada ambao wanapenda fashion tofauti tofauti za nywele, wanasuka mitindo ya nywele aina yote, mitindo trending, mitindo ya kiasili, yote inasukwa pale.
Lakini pia wanafanya huduma nyingine kama za kuosha nywele, kubodry, kufanya kushonea weaving, kubandika kucha, kope, makeup zote ziko pale. Lakini pia wanapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex. Facebook tunapatikana kwa jina la JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ukifika pale kuna wahudumu wengi, kwa hiyo hakuna foleni, mandhari ni nzuri kabisa. Kwa hiyo unapata huduma kwa wakati kabisa. Karibu sana.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.